Hapa ni Kibamba, wekundu wa Kibamba wanafanya uzinduzi wa hamasa rasmi kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza robo fainali klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-2024 mnyama Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly. Aliye mbele yetu ni mwamba kabisa Kisugu Mikoi ambaye anakwenda kutudadavulia namna ambavyo anaiona shabiki bora, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake inakwenda kumuondoa National Al Ahly. Kisugu Mikoi, karibu sana, utuambie unaiona wapi Simba siku ya Ijumaa kuelekea robo fainali ya pili Cairo.
Kwanza leo kabla kumshukuru Mwenyezi Mungu nianze kuwapongeza sana waandishi wa habari. Kwangu mnanipa faraja sana kila ndapo ninapowaona namna ambavyo mnakuja kuisupport timu yetu, kuwe jua, kuwe mvua, kuwe mchana, kwa usiku, na hii ndo maana halisi ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Thamani yenu imekuwa kubwa sana kwetu, na sisi tunaamini hapa ambapo tulikofika bila nyinyi tusingeweza kufika. Niseme tu hongereni sana. Lakini nijibu swali kwa ufupi tu. Naiona Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National Ahli amekuja mara kadhaa hapa. Swala la kumtoa ndo limekuwa gumu, kumfunga ni kawaida. Mna nini kitu cha ziada ambacho mko nacho safari hii na mnaamini kinaweza kuwapeleka nusu finali?
Kauli, msimamo, umoja unapelekea kujiamini katika kile ambacho unachokuja kukifanya mbele yako. Wana Simba wamesimama na kauli moja tu ya kusema robo fainali wamefanyaje? Wamechoka. Management ya Simba wamesema robo fainali wamechoka. Wachezaji wa Simba wamesema robo fainali wamechoka. Mashabiki wa Simba tunasema robo fainali tumechoka. Kinachotupeleka nusu fainali, moja ni kauli ambazo tunayozungumza wana Simba na umoja uliokuwepo mbele yetu. Tumekuwa wazoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan robo fainali. Tumecheza robo fainali 4. Hii ni robo fainali ya ngapi? Ya 5. Na robo fainali hizi kwa bahati mbaya, bahati nzuri, tunakumbana na vigogo ambavyo vinatamba katika football ya Afrika. Moja ya sababu mwaka huu tuna imani ya kutupeleka nusu fainali baada ya kumuondosha mshindi wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kumbe tukasema inawezekana. Miaka miwili iliyopita kuna mechi zaidi ya 4 au 5 tumecheza na Zamalek na Al Ahly ya wapi? Ya Misri. Matokeo tunayoyapata yanakwenda kutujengea confidence, inawezekana. Kwa nini nimesema viongozi wamechoka? Simba iko Zanzibar, kila mwandishi wa habari anajua, si ndio?
Kabisa.
Robo finali 4 zilizopita hakuna timu iliyopelekwa wapi? Zanzibar. Lakini viongozi wanaonyesha spirit kwamba hii mechi tunaitaka. Wamepeleka timu wapi? Zanzibar. Na ndio maana nimesema viongozi wanasema wamefanyaje? Wamechoka. Wachezaji wakasema wamechoka. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, timu wakati inasafiri na kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas. Duchu mlifanyia interview nyinyi. Alisema wachezaji dhamira yao kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Leo mashabiki tunaonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu 15 wengine wa 16, 1445 Hijiria, lakini saa 7 ya mchana jua linawaka, tuko maeneo ya Mbezi. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka robo finali, tunataka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ni deni. Waandishi nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba mnadaiwa na mashabiki wa Simba. Hatuhitaji pesa, tunazo, na ndio maana viingilio tunatoa wenyewe katika mpira wetu. Hatulipiwi hii kuonyesha kwamba pesa tunazo. Deni hili tunaokopesha, tunahitaji kumuona Al Ahly anatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu hapo hapo kwanza, kwani kuna watu wanalipiwa?
Kuna mwanamuziki mmoja anasema dezo dezo. Wewe unajua habari kwamba kuna watu wanalipiwa? Kuna watu wametoa ofa.
Ndio tuambie hapa sasa, wewe hapa.
Eh?
Wanasema tajiri kalipa so bure.
Nasema hivi, kuna tajiri Afrika, kuna tajiri Tanzania anaweza kumpita Abramovich.
Hapana.
Nani katika waandishi aliyewahi kusikia Chelsea Abramovich anasimama anasema leo bure? Football is business. Pila ni biashara, nendeni mkasome katiba za hizi vilabu. Moja, mapato yake inategemea kutoka kwa nani? Wanachama. Moja ya viingilio. Kuna ujinga waandishi wa habari, msikubali, nendeni mkahoji. Lakini kwa sababu za interest baadhi yao wanashindwa kwenda kuuliza maswali ya msingi. Football ni business. Sawa? Eh?
Lakini wao sio bure, kuna mtu katoa hela. Yaani hela imetoka.
Nani? Mbona unakusemea?
Si ndivyo wanavyozungumza wao?
Sasa kama wewe unazungumza maana yake umesikia nani katoa hiyo hela?
Tajiri mwenye GSM.
Nani? Nani? Brother, ngoja nikwambie. Waswahili wanasema mficha ficha marazi kilio baadaye kitakuja kinafanyaje?
Kifo mumbua.
Kinamuumbua. Mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. We mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini?
Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Amelipiwa.
Hapo watu washangaa, baba kumbe siku hizi maisha yenyewe kulipiwa lipiwa.
Kisugu, nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani, mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari kuna neno wamesema, wataalamu nasema mna balance nini? Story. Kuna muda kuna jambo natakiwa ufanyeje? Balance. Asiumiwa kulia, asiumiwa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani? Ya Mfirauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania.
Tuambie sasa huo kweli.
Sasa hivi Tanzania tuna tunzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora. Lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda Furos. Nikwambie sasa,
Tuambie.
hii ndio mpya hamjawahi kuisikia.
Ndio unatupa sasa, ndio unatupa.
Tunaisikia tu breaking news.
Hivi mnajua nyinyi rais wa kafu ni Simba? Na moja ya sababu kuchukua kadi ya Simba kwa sababu anasema mashabiki, nisikilize,
Kaka, subiri kwanza.
Unatutukimbiza.
Kafu chama cha siasa, kafu ipi hiyo?
shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, kifupi linaitwa nani?
Barani Afrika. Kafu.
Ndio kusudio langu.
Motsepe.
Ni shabiki wa Simba. Na moja anasema mimi nimeipenda Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda kweli timu yao na wanakwenda mpirani. Watu wa mpira wanahitaji kuona mashabiki wanakwenda nini mpirani kwa kiingilio.
Kisugu mwezi mtukufu.
Mfano huu mdaro. Huyu bwana kuna mbwa anamuuma na huyu bwana kuna mbwa anamuuma. Nafasi unaitoa wapi? Nani ya kumpunguza mbu?
Huyu mnene punguza kwangu.
Kwako eh? Wewe mwenyewe mbwa anakuuma na huyu mbwa anamuuma. Alafu wote mnaona kila mtu mbwa anafanyaje? Nani amgombeleze mwenzake?
Utamtetea yule nataka kwa. Wewe unatetea wote wapi? Kwako na kwa mwanao.
Isike! Shehe, dua mtu aombewi, dua mtu anajiombea.
Ah, kwa nyinyi lolote liwakute.
Mungu alichopanga kuwapa awape. Ila sisi tunamuomba Mungu atupe nusu fainali ya klabu bingwa barani Alichowapanga wao Mungu afanyeje?
Afrika. Awape tu.
Hatuwezi kuombeana katika, unajua ngoja nikwambie, kuna muda mwingine ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi nafsi
Pigana na mama na wewe ni kijana wa mama.
Nafsi yangu.
yangu.
Ndumbaro amesema tuwe kitu kimoja.
Ndumbaro waziri, mimi mshabiki, rais.
Rais wa nchi.
Na ndio maana rais ukiangalia katika wanasema katika itifaki, nisikilize, katika itifaki rais kila mmoja wa kwake, kweli sio kwake? Awe mzima awe chizi, anakuwa rais ana haki.
Wa kwake.
Mimi naitwa Kisugu. Namkumbusha Mheshimiwa Ndumbaro, sisi tunamheshimu. 1993 wakati wanaimba uzalendo umetushinda, walikemewa?
Kukemewa.
Sio waliachwa?
Zama mpya hizi, tunaanza upya.
Basi na ngoja tumalize hii mechi afu tuanze upya.
Mpaka mmalize kwanza. Haya basi sawa, asante sana. Mtazamaji wa Lokoma TV, kama unavyoona hili ni eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam ambako leo klabu ya Simba wamefanya uzinduzi wa hamasa rasmi kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2023-24, ambako siku ya Ijumaa tarehe 29 Ijumaa Kuu kwa waumini wa dini ya Kikristo, mnyama Simba atakuwa anapiga robo fainali yake ya kwanza dhidi ya National Ahly, mabingwa wa kihistoria, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Hapa ndipo Ahmed Ally alipozungumza mambo makubwa manne ya kuweza kuiokoa na kuiponya klabu ya Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Amezungumza uongozi, amezungumza wachezaji, amezungumza benchi la ufundi, lakini pia amezungumza kuhusu mashabiki wa klabu ya Simba na ametoa rai kubwa kwamba mashabiki wa klabu ya Simba wana nafasi moja tu, kununua tiketi na kujitokeza kwa wingi siku ya Ijumaa kwenda kuanikiza pale ubani na udi na marashi kuhakikisha National Ahly anakufa. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano kutoka Lokoma TV. Nyuma ya kamera ipo Rafael Genius, cameraman bora kabisa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.